Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimwita Mheshimiwa Rita Kabati, wakati huo Mheshimiwa Mwita Waitara na Mheshimiwa Hassan Zidadu Kikungu anajiandaa.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini vile vile nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii nafasi ya kuchangia saa hii. Kwa kuwa leo ni siku ya mwanamke wa Bunge, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza spika wetu wa Bunge ambaye ni mwanamke namba 1 kwa kazi nzuri sana ambazo amekuwa akizifanya hapa bungeni, lakini vile vile hata katika jimbo lake, lakini vile vile kwa tuzo nyingi ambazo amekuwa akizipata, kwa kweli anastahili. Tunampongeza sana sana sisi wanawake wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee pongezi zangu nyingi sana kwa waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Daktari Doto Biteko. Kwa kweli wizara hii ameitendea haki. Ameitendea haki kwa sababu amekumbuka hata wanawake wachimba madini. Tunamshukuru pia, tumeweza kutembelea wanawake wengi sana machimba madini, wengi wanamshukuru. Kuna fursa nyingi sana sasa hivi wana hamu hata ya kuchimba madini kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu ambariki sana Doto. Lakini pia tumpongeze pia naibu waziri Dr. Kiruswa, na yeye amekuwa msaada sana katika hii wizara na kuhakikisha kwamba inakwenda vizuri. Lakini pia nimpongeze pia katibu mkuu wa wizara kaka yetu Heri, anafanya kazi nzuri sana pamoja na watendaji wote wa wizara hii ya madini. Niombe wachukue, niwapongeze pia kamati ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kupongeza wizara hii kwanza kwa kuweza kuongeza pato la taifa kutoka walikuwa wana asilimia 7.8 mwaka 1921 na sasa hivi wamefikisha 9.7 mwaka 2022. Mheshimiwa Rais wetu aliwawekea lengo kwamba wafikishe angalau asilimia 10, na unaona sasa hivi wana asilimia 0.3 tu, na na imani kabisa kutokana na kazi yao nzuri watavuka lengo. Kwa hiyo nawapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Iringa pia na sisi tuna mgodi unaitwa Nyakavangala. Huu mgodi uko katika jimbo la Isimani. Na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, ulikuja Nyakavangala tulipouliza maswali hapa bungeni na ukakutana na wawekezaji wa Nyakavangala. Lakini tunakushukuru kwamba ulikuja kuona kulikuwa kuna changamoto nyingi sana na bado zipo vile vile. Ulikuwa umeagiza GST wafanye wawasaidie ule mgodi, lakini toka ulivyotoka bado hawajaenda kufanya kitu chochote. Kwa hiyo tunakuomba endelea kuwahimiza waende ili hawa GSTV wakasaidie huu mgodi na sisi tuweze kupata wawekezaji pia, lakini waweze kupatiwa pesa ili na sisi tuwe kama tupate wawekezaji kama GGM ili na sisi Wanairinga tuweze kufaidika. Lakini mkoa wetu wa Iringa wapo wachimbaji wadogo wadogo. Kwa mfano mwenyekiti kule kwake kule Mufindi, wananchi wanachimba wadogo wadogo, lakini hakuna hawajapimiwa, wanachimba tu bila kujua kwamba wanatakiwa wafanyaje. Kwa hiyo tunaomba sasa wizara hii GST waje wapime katika mkoa wetu wote wa Iringa ili wachimbaji wadogo wajue maeneo halisi ya uchimbaji, ili kina mama, vijana na wanyalukolo wote wa Iringa waweze pia kujiajiri kupitia madini na pia tuongeze pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze sana STAMICO. Nimpongeze mtendaji mkuu wa STAMICO na bodi nzima, kwa sababu STAMICO zamani tulikuwa tunajua ni shirika ambalo linaweza likafa wakati wowote, lakini sasa hivi huu uongozi umefanya tunaona STAMICO sasa inafanya vizuri sana. Tunaona wameweza kubuni miradi ya kupunguza hata uharibifu wa mazingira kwenye migodi nchini, lakini pia kuna mradi ule wa kuongeza kipato mkaa wa mawe. Wameendelea kuingia ubia kazi ya uchorongaji pamoja na GGM, na tulishuhudia siku ile tulivyokuja Geita wameingia mkataba wa karibu wa bilioni 52.2. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana ambayo wamekuwa wakiifanya. Lakini pia STAMICO wamekuwa mara nyingi sana wakiwasaidia watu wenye ulemavu vifaa vya uchimbaji. Tunawapongeza sana. Tunaomba pia hata wako hawa tunaona watu wenye ulemavu wanaume, lakini wako pia watoto wa kike pia wapo na kikundi chao, tunaomba pia muwasaidieni. Lakini vile vile mara nyingi wamekuwa wakiwasaidia pia hata wanawake wachimbaji. Tunaomba muendelee sasa kulea wanawake wachimbaji nchini kwa sababu wameonyesha mwamko mkubwa sana, na mweke kabisa jicho la kipekee ili kuwapatia sasa utaalamu, manake ndio vitu ambavyo wanavikosa, utaalamu na vifaa vya uchimbaji. Lakini pia tunashukuru kwamba hata Mheshimiwa Waziri alikiri kuwa wanawake wengi ambao wameingia kwenye mambo ya uchimbaji wamekuwa wakilipa vizuri kodi na mapato na kwa uaminifu sana. Kwa hiyo tunawazidi kuwapongeza wanawake wenzetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea pia kuwapongeza wanawake wote wachimba madini nchini kupitia chama chao cha TAOMA. Tumeweza kubaini changamoto nyingi sana baada ya kukutana na chama hiki cha wachimba madini nchini pamoja na wanawake wanaochimba madini. Kwanza kabisa hawana mitaji ya kutosha katika kuweza kuchimba haya madini. Lakini vile vile tunaona kwamba hawana vifaa kabisa vya kuchimbia na uchenjuaji wa madini. Na baya zaidi hawakopesheki kabisa kwa sababu hawana dhamana za kuweka. Kwa hiyo mimi sasa naomba sasa mabenki wawakopeshe basi hao wanawake wachimba madini, lakini tunawaomba STAMICO kwa sababu wao ni walezi, basi watoe dhamana, wawadhamini hao wanawake ili waweze kukopesheka, ili waweze kuchimba kwa urahisi na waweze kufanya kazi yao vizuri. Kwa sababu kina mama wengi zamani walikuwa wanakuwa tu mamalishe, hawafanyi kazi zao. Lakini pia tunaomba tumpongeze mwanamke mwenzetu ambaye yeye amekuwa mwekezaji wa mgodi wa GGR pale Geita. Kwa kweli amekuwa na amekubali pia kuwa mlezi wa wachimbaji wanawake wadogo nchini. Mheshimiwa dada yetu Sara Masasi, tunampongeza sana sana sana. Lakini vile vile tunaomba sasa wizara iweke mikakati wa kuwasaidia Watanzania waliowekeza katika hizi refinery ili wapate malighafi, kwa sababu changamoto pia wamewekeza, wameweka pesa zao nyingi, wamekopa benki, lakini unakuta malighafi za kwenda kwenye hizi refineries hakuna. Kwa hiyo kuwepo na mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba malighafi inakwenda pale ili wathaminishe hizi dhahabu kabla hazijapelekwa nje. Mwisho kabisa ni kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini niwashukuru na wabunge wenzangu wote, na pia nishukuru wanawake wote kwa sababu leo ni siku yetu. Basi tunawashukuru pia uongozi wa bunge kwa kuona umuhimu na sisi wanawake tuwe na usiku wetu, na Mwenyezi Mungu awabariki sana.